Nimesema mimi ni mtume na ni miaka zaidi ya 10 iliyopita. Nilikuja hapa Zanzibar na sikuja tu nikasimama nikasema mimi mtume. Nilifika mimi mpaka ofisi ya Mufti. Nikaongea na viongozi pale baadhi yao.
Lakini maswali ambayo watu wanahoji, kama mtume mwanamke anapokwenda katika ada yake ya hedhi, utume unakuwa uko wapi?
Sasa ada yangu ya hedhi haihusiani kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari alishanijua ameniumba mwanamke na akajua kama mwanamke mimi ninakuwa nina ada ya hedhi au ningekuwa mzazi nikijifungua pia nina ada ambayo haitastahiki kufanya baadhi ya vitu. Lakini akanijalia kuwa nalo hili.
Na kila mtume huja na kitabu chake. Je, wewe kitabu chako ni kipi?
Sijajua kama kila mtume anakuja na kitabu chake, ila mtume anafika anapofika baadaye ndo hupewa kitabu.
Kwa wewe bado wewe una matumaini utafika wakati utateremshiwa kitabu chako?
Sijajua, sijasema nina matumaini ya kupewa kitabu changu, ila nina matumaini ya kuwa mimi na utume wangu tutasimama.
Alipokuja yule Mama Salama hapa zamani, unafika mwaka wa 5, wa 6, wa 7 sasa hivi, akatudanganya si, akasema kwamba mtume, tukaitwa. Tuliitwa katika suala alilompiga mimi kwa aya hii. Tukaitwa kwa mufti kule ghafla, mimi nilikuwa bado sijastaafu wakati ule. Nikapigwa simu mara moja, niko Wizara ya Elimu. Uko wapi? Niko Wizara ya Elimu. Na tunataka uombe ruhusa upesi uje. Kuna nini? Wewe utakuja kuyaona huku huku. Imekuja nje, lakini tunasema kizazi hichi ndio kinatoa mitume, ndio maana nimefika huko. Kwenda nikaambiwa hapo mama hapo nje umepita pana mama hapo, anadai utume, tumekuiteni mashehe muje mumjadili, akupeni dalili. Tulipoitwa nikapita pale, akaitwa ile mama. Miongoni mwa suala ikanipitikia aya hii, inna Allaha astafa Adam wa Nuhan wa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Amechagua katika Nabii Adam, katika Nabii Nuh, katika na watu wa Nabii Ibrahim na watu wa ala Imran ala alamin. Mitume wote wamepita katika aya hii. Nikamuuliza mama, wewe mtume, nilimuuliza maswala mawili, ya wenzangu sitosema. Mimi nilimuuliza maswala mawili. Mama, wewe natuambia wewe mtume, lakini kuna ututosheleze tukubali kwamba wewe ni mtume. Mimi nitakuuliza mawili na wenzangu atakuuliza mengine. Moja kwanza, mtume, utume una taratibu zake. Sio mtu adai tu kwamba mimi ni mtume tumkubali kwamba yeye ni mtume, hata akiwa na elimu gani, lazima apite katika aya hii. Naambia utume aghlabu umetoka toka kwa Nabii Adam, lakini mimi nitakuanzia kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim kazaa Ismail, kazaa Ishaqa. Ishaqa akazaa mitume wengi: Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Dhulkifli, Shuaibu, Musa, Harun, Dauda, Suleiman, Ilyas, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Isa. Mpaka Isa ni kizazi cha Nabii Ibrahim kutokana na Nabii Ishaq. Namuuliza huyo mama. Alafu akazaa Ismail, Ismaili kazaa ko mpaka akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu tuambie we mama, wewe katika koo mbili hizi za Nabii Ishaq kwa wewe ni Bani Israil, na Nabii Ismail kwa wewe umetokana katika koo ya Kiarabu, uko wapi ili tukuamini kwamba wewe ni mtume? Nakumbuka mpaka leo nimuuliza hivyo, akachekecha akasema, nikiona niseme katika Ismaili tasema uongo hapa, niseme huku kwenye mitume wengi. Akasema mimi katika ukoo wa Ishaqa. Mimi ukoo wangu natokea katika. Nikamwambia basi wewe Bani Israil Myahudi wewe. Mimi si Myahudi. Naambia huu Ishaqa umetokana katika huko, basi wewe itakuwa ni miongoni Banu Israil. Nikamwambia la pili, hili tushatujibu. La pili, wewe nakuona mwana mama, lakini kwa hili namwambia samahani, hili samahani, we mwana mama, ninavyoamini unakwenda siku zako, ninavyoamini mimi, hili samahani. Sasa pale unapokwenda siku zako inakuwa huruhusiki kufanya mambo ya dini, kama kufunga ufungi, kama kusali usali, kwa dini yetu sisi. Sasa wewe ukiwa katika hali hii, huu utume unampa nani?
Huu utume unampa nani au unakuwa kuwaje tena? Tena mtume hafanyi ibada siku 7, wengine siku 8, wengine siku 3, zozote zile takazokuwa mwili wako unakuruhusu kwenda. Je, huu utume unabaki wapi? Akanambia huu utume unabaki kwangu, simpi mtu. Hiyo hali kweli ninayo, na kwenda katika siku zangu, lakini hapo ninapokwenda najizuia na ibada zote, lakini bado utume ninakuwa hapo. Tukaamua kwamba huyu mtu kidogo.
Mtume yupo na sisi hatumtaki hapa mtaani. Tangu lini mtume akawa mwanamke?
Na viongozi wetu ni Waislamu, waangalie twenda wapi. Sasa twaiomba serikali hii, serikali twaiomba itufuatilie kwa huyu mtume mwanamke, hatumtaki siye.
Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tukiwa katika shehia ya Uholanzi na katika mtaa wa Kurasini. Leo ni Alhamisi ya tarehe 3. Tumekuja hapa baada ya taharuki ambayo ipo hapa mtaani, mama ambaye amejitangaza kuwa ni mtume. Alfatah TV Online tuko hapa kutaka kujua undani zaidi wa taarifa hii. Wananchi wa hapa wanazungumziaje uwepo wa mtume katika eneo hili la Kurasini hapa shehia ya Uholanzi?
Ni mtume yupo na sisi hatumtaki hapa mtaani, kwa sababu alikuja kipindi cha nyuma wakasema kuna mgeni amekuja mtume, tukaja tukachomeshwa dhambi, tukatoka majumba yote tukaja hapa tukaambiwa, anaambiwa funua tukuone, hatujamuona. Kwa hiyo mtume yumo ndani tu, nje hatoki, na mpaka sasa tangu aje nafika miezi miwili mitatu. Tangu lini mtume akawa mwanamke? Mbele tunaweza tukaja tukahalikisha hiki kijiji sie, tunaonekana kama sio Waislamu tena, na kama serikali watamwachia, sisi hatuko tayari.
Sasa kwa nini leo huyu mtume mwanamke kila baada ya miaka atujia hapa Miembe Saba? Wake bora kina Bi Hadija, Binani, hao wote hawajapewa uimamu. Mungu ana maana yake. Sasa twaiomba serikali hii, serikali twaiomba itufuatilie kwa huyu mtume mwanamke, hatumtaki siye. Mtume salama, ushasikia huyu mtume salama hapa. Hii serikali tuikie mwiko asije tena. Twawaomba mashehe na serikali ituingilie, wao ni viongozi, twenda wapi waangalie, eh? Na viongozi wetu ni Waislamu, waangalie twenda wapi.
Inaumiza sana kwa sababu katika dini yetu kama tunavyojua hakuna mtume wa kike toka hapo mwanzo mpaka tutamaliza sote kwamba hakutatokea mtume wa kike. Kwa hiyo mie kama mie mtoto wa yule mzee ambaye anatumikiwa na yule mwanamke, inaniuma sana.
Taarifa tuliyoipata kutoka kwa vyanzo vyetu, mama huyu ambaye anajiita mtume yupo katika eneo hili, lakini muda wote amejifungia kwenye chumba. Alfatah TV Online tuliingia ndani sasa ili kupata nafasi ya kuonana naye, lakini pia tusikilize juu ya kile ambacho jamii inadai kuwa mama huyu amekuwa akidai kwa yeye ni mtume hapa visiwani Zanzibar.
Mimi nimesema mimi ni mtume na ni miaka zaidi ya 10 iliyopita nilikuja hapa Zanzibar, na sikuja tu nikasimama nikasema mimi mtume. Nilifika mimi mpaka ofisi ya Mufti, nikaongea na viongozi pale, baadhi yao.
Lakini maswali ambayo watu wanahoji, kama mtume mwanamke anapokwenda katika ada yake ya hedhi, utume unakuwa uko wapi?
Sasa ada yangu ya hedhi haihusiani kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari alishanijua ameniumba mwanamke na akajua kama mwanamke mimi ninakuwa nina ada ya hedhi, au ningekuwa mzazi nikijifungua pia nina ada ambayo haitastahiki kufanya baadhi ya vitu, lakini akanijalia kuwa nalo hili.
Na kila mtume huja na kitabu chake. Je, wewe kitabu chako ni kipi?
Sijajua kama kila mtume anakuja na kitabu chake, ila mtume anafika anapofika baadaye ndo hupewa kitabu.
Kwa wewe bado wewe una matumaini utafika wakati utateremshiwa kitabu chako?
Sijajua, sijasema nina matumaini ya kupewa kitabu changu, ila nina matumaini ya kuwa mimi na utume wangu tutasimama mbele za watu dunia nzima.
Baada ya kuyashuhudia haya ambayo tumeweza kuyashuhudia hapa, tulipata nafasi ya kuzungumza na sheha wa shehia hii ya Uholanzi, na haya ndio alikuwa maelekezo yake kwa niaba ya serikali.
Chanzo cha taharuki hii ya leo hii, Nabii Salama alikiri kama yeye kweli ni mtume ambaye alioteshwa na Mwenyezi Mungu. Hakuitaja siku, lakini alisema majira ya saa 4 za asubuhi. Kwa hiyo yeye hawezi kubadilisha kauli yake hiyo, yeye ni mtume.
Barua imeelekeza lini hasa natakiwa kuondoka hapa.
Barua inaelekeza kwamba apatapo barua hiyo tu basi afanye safari ya kuondoka. Hapa kinachoendelea sasa hivi nimeshazungumza na wakubwa zangu na hisi wanakuja.
Yale tuliyoyasikia kutoka kwa wananchi wa Shehia hii ya Uholanzi ndicho ambacho tumekwenda kukisadikisha baada ya kuongea na mama huyu na kukiri yeye kuwa yeye ni mtume. Sheha wa shehia alinyanyua simu sasa kwa ajili ya kufanya mawasiliano na vyombo vya usalama, na hatimaye jeshi la polisi likafika hapa na kuweza kuwatia mkononi na kuondoka nao. Sasa mtaa huu umekuwa uko shwari, wananchi wamerejea katika manyumba yao kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za kawaida. Hii ni Alfatah TV Online, na tunaiomba jamii kwa matukio kama haya na mengineyo, usiache kuwasiliana nasi.